Kinachoendelea hivi sasa ni majonzi, simanzi kwa Bibi Mwenda. Namfahamu mmoja kati ya wanatasnia wa filamu nguli kabisa kwenye sanaa ya Tanzania, akifika hapa msibani, lakini machungu yakiwa yamemzidi na kushindwa kuzungumza. Noma, yani hapa ni noma, vilio vinavyoendelea hapa ni noma, yani da se. Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa hapa, tulipata nafasi ya kuzungumza na Bi Mwenda lakini imeshindikana kutokana na Bi Mwenda mwenyewe kutokuwa kwenye hali nzuri, kupelekea sasa hata waandishi tuliomfuata kutaka kuzungumza naye ikawa imeshindikana. Tujaribu kupata tutaweza kuzungumza naye, tujaribu kupata nafasi ya kuzungumza naye tuone kama kile ambacho tunaweza kukipata kwa siku ya leo. Unamwona Matumaini akimkumbatia Bi Mwenda, mmoja kati ya wasanii nguli kabisa wa sanaa Tanzania. Amehudumu katika kiwanda cha filamu kwa muda mrefu, lakini mwanatasnia mwenzao ambaye amekuwa hapa kwa muda mrefu akihudumia tasnia akishindwa kuzungumza. Kinachoendelea hivi sasa ni Mwenda akizungumza na majirani ambao wamefika hapa msibani, lakini tunaangalia namna ambayo tunaweza tukapata nafasi ya kupata maneno mawili matatu kutoka kwake. Kama tutafanikiwa kuzungumza naye basi itakuwa ni vizuri. Tujaribu kuzungumza naye. Kama ataweza kuzungumza basi itakuwa ni vizuri kupata mawili matatu kutoka kwake. Bi Mwenda, mama mwenye tasnia yake ya filamu Tanzania, akihudumu katika kiwanda hiki cha filamu kwa muda mrefu, na kinachoendelea hivi sasa tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Bi Mwenda, shikamoo.
Ujambo.
Pole sana.
Asante.
Tuanze kuzungumza kwa marehemu Pembe. Kwako ulimfahamu kwa taswira ya namna gani?
Marehemu Pembe alikuwa ni msanii mwenzetu kwenye grupu la Kaole.
Alikuwa mmoja kati ya watu ambao kwenye tasnia ya uchekeshaji lakini pia filamu kiujumla. Alikuwa mtu aina gani kwenye kazi?
Alikuwa ni mtu wa jitihada sana. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ufasaha. Alikuwa hachoki. Alikuwa tena anaelekeza fanya hivi, ukikosea anakuambia fanya hivi. Kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sisi wasanii.
Unadhani ni kitu gani ambacho alikuwa nacho marehemu enzi za uhai wake akiwa kwenye kundi la Kaole wakati mnahudumu pamoja, ambapo unaona sasa ni pengo kubwa lipo kwenye sanaa?
Kwenye uchekeshaji. Hapa alikuwa ni mzee mwenye hekima tu, anapenda ucheshi. Mimi tangu nikae naye sijamwona marehemu Pembe kukasirika. Chake kilikuwa ni matani, anatania, lakini hawezi akasema akatania matani ambayo yataudhi mtu au mtu atakasirika. Hapa lazima tu ukimwona hivi wewe mwenyewe unaweza ukacheka kabla hata hajaongea na wewe.
Natamani Bi Mwenda utuambie kuingia kwake kwenye sanaa marehemu Mzee Pembe ilikuwaje kuingia kwenye kundi la Kaole?
Eti mama Nyama waliletwa na nani pale Kaole? Sio Swebe.
Taarifa ambazo nimezipata za juu juu kwamba Muhogo Mchungu ndo alihusika kumsogeza Kaole.
Inawezekana ndio grupu lilikuwa hilo hilo. Maana wenyewe walikuwa wanacheza huku nje na nini michezo ya kwenye stage. Inawezekana walikutana wote.
Ni kitu gani ambacho hatukijui, labda Bi Mwenda unaweza katuambia na sisi tukafahamu kuhusiana na marehemu na sanaa yake?
Mimi siwezi nikasema hamkijui, nadhani ambacho hamkijui na mimi sikijui kwa kweli, lakini alikuwa ni mtu mzuri, sijasikia Pembe kagombana na msanii mwenzie au vipi. Tulivyokuwa Kaole alikuwa anatoa ushauri kwa vijana, alikuwa anatuelekeza, maana tulikaa kama ndugu Kaole. Basi baadaye kila mtu akaanza kutafuta kazi zake, wakawa wako pamoja na Senga, ndio hivyo, kuna kina Mtanga, wakina nani, lakini katangulia mbele ya haki. Ni kumwombea dua tu afike salama safari yake aliyoianza.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Ndefu hata dakika 10. Engo tofauti tofauti, unaweza kurudi nyuma ukazuma, yaani uwanda wako wewe ambao
Leo panga mstari hapo basi. Tembee.
Tunaenda tunapokea.
Pangeni hapo mstari.
Twendeni tujipange.
Pangeni mstari, njoeni huko wengine.
Mstari basi.
Tanua njia.
Ukitoka huko njoo kae huko pange mstari.
Mmoja
Sora na bisora na bisora na
Moja kwa moja chege.